Bana yo, back in the house, back in the business. Hii hapa ni D exclusive kabisa kutokea Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ, lakini Duma_TV inapatikana hivyo katika ukurasa wetu wa Instagram. Tu follow basi tuweze kukupa ma updates tofauti tofauti, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani huko na hapa YouTube. Kama huja subscribe bado, nikusihi sana uweze kusubscribe, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo utafurahia burudani kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Bwana anakupa michongo tofauti tofauti, lakini leo nimeinasa hii hapa bwana, inayomuhusu msanii anayetokea Mbeya, Mnyakyusa mmoja hatari hatari, the BET Award winning superstar from WCB member Rayvanny, Vanny Boy, Vanny Vanilla. Ana story nzuri sana na story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye mwenyewe, jinsi gani anaweza kujitoa Wasafi. Skendo zimekuwa nyingi, rumors zimekuwa nyingi pia, lakini hasa hasa story pia, yani nikisoma makala tofauti tofauti naona kwamba Rayvanny tayari simuoni Wasafi baada ya muda fulani hivi, mimi kama mimi. Lakini nikujuze tu gazeti la Ijumaa liliweza kufanya kuandaa makala hiyo hapo iliyomhusu Rayvanny, lakini ikafanya jitihada nyingi nyingi zaidi za kuweza kumpata Rayvanny mwenyewe. Lakini Rayvanny alisema amepokea tu simu mtu mwingine. Rayvanny alimpa mtu simu mtu mwingine, na baadaye baada ya kuulizwa vipi bwana wewe mtu nani uliopokea simu, akajibu kwamba mimi nimejitoa Wasafi na ninaenda kuhamia Konde Gang. Hayo ndio alikuwa majibu. Sasa ngoja nikupe mchongo ulikuwaje, kwa sababu sitaki kuachia tu na maneno ya juu juu. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana hususan katika lebo ya muziki ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamond Platnumz, na kama tunavyojua bwana Rayvanny alikuwa yeye ni moja kati ya watu ambao wametolewa baada ya Harmonize kutoka, yeye ndo akaja akatoka pale Wasafi, yani kutolewa kwa maana ya kuanza kuwa kujulikana basi na katika sanaa na katika lebo ya WCB Wasafi. So Rayvanny hivi sasa zimekuja tetesi nyingi sana kuhusiana na muziki wake pale Wasafi kwamba anataka kuondoka Wasafi na kuelekea Konde Gang. Hii ni baada ya maneno mengi sana kutoka kwa watu, lakini pia inaweza kuwa ni maamuzi sahihi kabisa kwake yeye Rayvanny kuhusiana na swala hili la kuondoka Wasafi. Kutokana na sababu nyingi sana watu wamezidi kuzieleza katika peji za Instagram nikitembea, lakini nikitembea pia katika peji za watu maarufu na wachambuzi wa masuala ya muziki wananiambia kwamba Rayvanny amepunguza ile spidi basi ya nyimbo zake zimekuwa za kawaida, kutokana na tukiangalia Tetema ilikuwa bonge moja la ngoma, tukiangalia Nyegezi ilikuwa bonge moja la ngoma, lakini siku zinavyozidi kwenda tunaona kama muziki unakuwa wa kawaida kidogo hivi, japo Miss Buza ndio hiyo imekuja kuinuka namna gani vile. Hayo ni maneno ya watu, lakini hasa kitu ambacho anasema kwamba sababu kubwa ambayo inafanya Rayvanny atake kuondoka ni mapenzi na mahaba ya boss Diamond Platnumz kwa Rayvanny yamepungua bwana, na yamehamia kwa Mbosso. Kirungi huyo hapa Muhindi wa Kusini, ndo basi mapenzi yamehamia hapo kwa sababu Mbosso amekuwa na speed ya hatari, creativity na vitu kama hivyo bwana. Simaanishi kwamba Rayvanny hana creativity, lakini ni mapenzi tu ya boss Diamond Platnumz amehama kwa Rayvanny, lakini kuna kuwa na sababu kwa nini mapenzi yanahama, kwa sababu usikute Diamond atajitetea kwa sababu anahitaji tena kumkuza Mbosso, kwa sababu Rayvanny tayari wakati wake ulikuwa wa kumpush, ushampush na umeisha, basi sasa aanze na watu wa chini. Ndio maana hata tunaona Zuchu amepushiwa kwa nguvu kubwa sana, so inawezekana pia Diamond akatoa tetezi wake kwamba anamsupport sana Mbosso na Zuchu kwa sababu Rayvanny wakati wako ushapita, sasa hivi unaweza kusimama wewe kama wewe. Hiyo ndio sababu ambayo watu wengi sana wamesema, na nikitembea katika page za Instagram, Facebook, Twitter na kutana na story hiyo kwamba mahaba ya Diamond Platnumz kwa Rayvanny amepungua bwana, na Rayvanny anaweza akaondoka wakati wowote ule. Mimi nimeamua nikuletea mchongo tu kama huu hapa, lakini huu ni mwanzo tu wa mchongo huu hapa, lakini mwendelezo upo mrefu sana, upo mwingi sana. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kukaa na Duma Exclusive D exclusive kabisa kutoka Duma TV. Mimi hapa naitwa Dulaziz, nikusihi sana usubscribe channel yetu kwa sababu nakuletea full story kuanzia hapa lilivyoanza kuvuga vuga mpaka huko mbele litakapokuja kuzima au litakapokuja kuwaka tena, basi mimi nakuletea michongo kama hii hapa. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ underscore, napatikana hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma_TV tu follow pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tukuletee mambo mwake mwake. Mimi sina mengi ya kuongea, tukutane tena next time. Ajeje.